Asifiwe.
Amina.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nirudi kusema kwamba kwa majina naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa SOYAONELIMITED ambaye ni kampuni ambayo iko maeneo ya kata ya Kenyamanyori na iko kwenye maeneo ya mahali hapa. Ndugu zangu au baba zangu, kaka zangu, watoto wangu, wadogo zangu, Mungu anatupenda sisi zote.
Amina.
Ndio maana tuko mahali hapa, tuna afya na tunavuta pumzi. Kwa kweli ni jambo la upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina sana.
Bila kuwa na mambo mengi, mimi ningependa kusema jambo moja. Hapa Kenyamanyori kuna watu wapo wengi wametoka mahali hapa, ni matajiri, wameenda kujenga maeneo ya watu wengine.
Wengine.
Kitu ambacho ningependa kusema au kushauri, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mama, mtoto wako ametokea kwenye jengo hili, mtoto wako ametokea kwenye jengo hapa, ninaomba uambie mtoto wako kwamba lile jengo uliloliacha wale watoto wananyeshewa.
Abarikiwe sana.
Wale watoto wanafanyaje?
Wananyeshewa.
Wananyeshewa. Hawa watoto wetu wanakutana na changamoto nyingi sana, na hizi changamoto tutazitatua sisi wenyewe.
Ni kweli. Hakuna atakayetutatulia, hakuna.
Hakuna hata mmoja ambaye anayefikiria kututatulia. Tutaanza sisi, halafu pia tutaishirikisha serikali kwamba tumeanza, njoo tushirikiane tuweze kufanyaje kumalizia. Lakini tukitegemea kwamba tunaisubiri serikali, ni majukumu yake. Serikali ina watoto wengi, ina watoto wengi, na unapokuwa na familia kubwa, unajua unaenda unanunua nguo pale sokoni, bado ununue nguo za gharama, unaanza kutafuta zile za bei ndogo kutokana na familia ambayo ulionayo. Lakini ukiwa na familia chache, utafanya bajeti ya kununua nguo za nini, za gharama. Kwa hivyo sisi sasa ambao hawa watoto ni wa kwetu sisi, maana sisi hatukuandikia barua kwamba tunawaleta, tumewaleta sisi wenyewe kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Hivyo ni sisi wenyewe inatakiwa tuwahudumie. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, na ukitaka ubarikiwe, kama unataka ubarikiwe, kwanza, kitu cha kwanza, haitakiwi kumuonea mtoto wa mwenzako kuwa na wivu au chuki. Unachukua baraka zako zile unamgawia huyu unayemuonea wivu na chuki.
Wivu.
Na ndio maana unaona alionacho anaendelea kuongezewa, asiyokuwa nacho hata kile kidogo kinatembea.
Hayo ni maandiko ya Biblia.
Kwa hivyo ninachokiamini ndugu zangu, ukiona mtu ana ndizi zimekuwa nono nzuri, hebu angalia yeye amefanyaje hizo ndizi zimekuwaje, sio kuangalia ni namna gani wadudu waje waharibu hiyo nini ndizi.
Jifunze kwake. Ndizi.
Kwa hivyo sisi ni wana wa Kenyamanyori, tutabaki kuwa watoto wa Kenyamanyori, na Kenyamanyori imebarikiwa, ina madini, ina ndizi, ina maavocado, ina viazi vya kutengeneza biskuti, ina kila kitu.
Kila kitu.
Kama ni kilimo, miti ambao hii miti huwezi ukaikuta sehemu yoyote, pamoja kwamba mwalimu mnaitunza, huwezi ukaikuta sehemu yoyote. Kwa hivyo mimi ninacho shauri, kama una mtoto wako, una mjomba wako, una mtu yoyote, unajua ni mtoto wa hapa amefanikiwa, mwambie na yeye arudishe hapa,
Lete moja ya kumi, lete moja ya kumi nyumbani kwao.
arudishe hapa. Huwezi ukasema kwamba tuwe tunatafuta watu kutoka nje waje kutusaidia, na wakati wa kwetu hawataki kutusaidia.
Kwa hivyo kitu kingine, ninawashukuru viongozi wa serikali kwa ushirikiano mnaotupa sisi wawekezaji, na wawekezaji kata ya Kenyamanyori watakuja wengi. Kwenye upande wa Tarime, kama kuna kata imebarikiwa ni Kenyamanyori, tuseme ukweli. Hii kata ya Kenyamanyori mnayoiona, hii TANESCO hii mnayoiona, mapato makubwa yanatoka kata ya Kenyamanyori. Kama mtu mmoja anaweza akatumia umeme wa 500,000 kwa siku, hivyo muone kwamba inatakiwa tuangalie ni namna gani tutafanya ili kusudi tuweze kujijenga sisi, na tusiwe na ile ya kusema kwamba hapa ni Kibaga, hapa sijui ni Chira, sijui nini. Hapana. Waheshimiwa viongozi ambaye ni wenye viti, na tunasubiria na diwani atakaye kuwepo, na viongozi lazima mkubaliwe kushauriwa. Tukubaliane kwamba nimekuja ofisini kwako nikakushauri, ukaomba kwamba Soya tunaomba tufanye. So mimi ukiniambia kwamba Soya tafuta watu, wewe una watu, akileta shilingi 10,000, huyu akaleta 10,000, unaweza ukashangaa kwamba hizo milioni 20 tunazoziongelea zangu hapa nina shilingi milioni 3.
Tuonyesha kwamba kwa sababu chini ya mbingu hakuna anayeweza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano.